Vita bado inaendelea katika upande wa Chief Godlove pamoja na Dotto Magari. Maneno bado wanaendelea kurushiana, bado hatujajua sisi kwamba vita yao watakuja kuimaliza lini na itafikia tamati muda gani. Lakini upande wa Dotto Magari bado anamuona kama Chief Godlove ni mtu ambaye ni mshamba sana kutokana na vitu ambavyo anakuwa anavionyesha. Lakini pia Chief Godlove bado anaendelea kumuona Dotto Magari kama ni mtu ambaye hayuko sawa kabisa. Amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anamtoa maana, lakini pia nimekuja kupitia baadhi ya comment au baadhi ya mashabiki ambao wamekuja kureplay baada ya hizi video ambazo zinazoendelea, kila mmoja kutoa maneno. Mashabiki kadhaa nimeona kwamba wameweza kumkingia kifua Chief Godlove wakiwa wanamwataki sana Dotto Magari kwamba ni mtu ambaye anayepayuka. Baadhi ya mashabiki wako upande wa Dotto Magari, lakini mashabiki wengi nimeweza kuona wameweza kumkingia Chief Godlove kifua wakidai kwamba mshikaji ni yuko sawa na pia ni motivation ambaye ni mzuri zaidi, kwa maana maisha yake ambayo anaishi ni lele zaidi kutoka licha ya kuwepo kwamba kwa misukosuko ambayo imeweza kutokea hivi karibuni, lakini pia Chief Godlove ameweza kuonyesha ama ameweza kujitahidi zaidi kuikataa hivi vitu ambavyo vinavyoendelea, bado anaendelea kulinda status yake. Sasa kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, usisahau kulike video hii hapa. Achia comment yako kutokana na mtazamo wako. Je, una mtazamo gani kuhusiana na Dotto Magari ama Chief Godlove, kwamba ni nani ambaye yuko sahihi zaidi ama ni nani ambaye ana fake life? Upande wa Dotto Magari amekuja kumwelezea Chief Godlove kwamba aache kuongea sana, anatakiwa aweze kuonyesha vitendo, vitendo vyenyewe aweze kuonyesha kadi. Dotto Magari analia na kadi ambazo anatakiwa kuzionyesha Chief Godlove kutokana na gari ambazo anazodai kuwa anazimiliki, lakini Chief Godlove hajaongea chochote akidai kwamba Dotto Magari umetoka sehemu ambayo ni mbaya sana, lakini pia mpaka sasa hivi siamini kama ni mtu ambaye uliobadilika. Chief Godlove kiukweli, ukija kuzungumzia stori yake ya maisha, nadhani watu kadhaa tunamjua juu juu tu, hakuna mtu ambaye anayemjua kiundani zaidi. Chief Godlove ni mtu ambaye alikuja tu kuibuka akija na jina jipya hapa mjini. Alikuja na jina ambalo linafahamika la mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Alikuja na hiyo slogan na jina hilo alikuja kuishi nalo, na kweli kwenye headline watu waliweza kumzungumzia sana, kwa maana kwenye on trending aliweza kuzungumziwa sana, na paka aliweza kufikia hatua akadai kwamba ni mtu ambaye anayefeki, hana pesa, kwamba anachongesha mbao ndo then anaweka pesa, maneno kadhaa ambayo yaliweza kuongeleka. Lakini baadhi ya watu ambao waliweza kuongea maneno hayo aliweza kuwafata na kuwavuta karibu na kuweza kuaminisha kwamba yeye ana pesa, na wao wakaja wakakiri. Lakini pia upande wa Dotto Magari, harakati zake nadhani tunazijua kwa sasa hivi kwamba ni influencer, ni mtu ambaye ana nguvu sana Dotto Magari kutokana na biashara ambayo anayoifanya. Sasa Chief Godlove hataki tena kumwamini Dotto Magari kama ni mtu ambaye anayefanya tu hiyo biashara, anahisi kwamba Dotto Magari kuna kitu kingine ambacho anakifanya, lakini sio sahihi kabisa upande wa jamii ama katika maisha ya kila siku. Anataka Dotto Magari endelee kuishi katika maisha ambayo aliyolili kama yeye maisha ambayo anayoishi. Una maoni gani kuhusiana na upande wa Dotto Magari? Je, upande wa Dotto Magari yuko sahihi au Chief Godlove ndo yuko sahihi? Mimi naomba nikuache na video hii hapa ili uendelee kuiona video hii hapa na uendelee kuitazama zaidi ili uweze kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Nadhani Chief Godlove unamfahamu vyema zaidi, au Dotto Magari pia naye mnamfahamu vyema zaidi kutokana na mambo ambayo wanakuwa wanafanya. Hawa watu wamekuwa na impact kubwa sana katika jamii. Ni watu ambao wanaleta ni vijana, naweza kusema kwamba ni vijana ambao ni motivation wakubwa sana hapa nchi East Africa. Naweza kuzungumzia, ukimzungumzia Chief Godlove yupo katika upande wa motivation, kuhitaji vijana waweze kutoka magetoni, lakini pia amekuja kutangaza kuna jicho la tatu ambalo anaamini linaweza kukutoa sehemu nyingine na kukusogeza sehemu nyingine, kwa maana unaweza kutoka katika upande wa maskini na ukaja ukawa tajiri. Kwa maana mtazamo wake kwamba yeye ndo kitu ambacho anachokiamini Chief Godlove kwamba jicho la tatu ni jicho ambalo lina nguvu sana, kuna pesa ya kutosha. Lakini pia upande wa Dotto Magari ambaye yeye anaamini katika utendaji kazi tu, bado hajatuletea mambo ya jicho Amini kwamba kuna upande mwingine kama jicho la tatu zaidi ya kejeli tu ambayo ameweza kuionyesha Dotto Magari akija akishika sehemu za siri na kudai kwamba kuna jicho la saba hili hapa, je, unalitaka? Hii hapo tunaweza kusema kwamba ni kejeli Dotto Magari ambayo ameweza kumuonyeshea Chief Godlove, lakini Chief Godlove naye amekuja kudai kwamba watu wametoka katika kuiba, watu ni wezi, lakini sasa hivi tunawastiri tu. Kila mmoja inaonekana, kila upande ama kila mtu mmoja inaonekana kabisa kwamba anajua background ya mwenzie. Sasa kuja kutambiana ama kuleta vita hii hapa, kila mmoja ana imani anajua kwamba mwenzie ametoka wapi na alikuwa anafanya kitu gani, kwa maana vita hii ni kila mtu anaongea vitu vya kina zaidi, ni vitu vya ndani zaidi kiukweli, ukiweza kuvifuatilia kama Chief Godlove, ukiweza kumfuatilia zaidi vitu ambavyo anakuwa anaviongea kuhusiana na Dotto Magari, lakini pia Dotto Magari naye vitu ambavyo anakuwa anamuongelea Chief Godlove, unaona kabisa kwamba hawa hapa mjini kitambo, kwa maana boni hii ya hawa ni Mission Town, waga tunapenda kuwaita, ni watu ambao wanajuana vyema zaidi hapa mjini, kwa maana wanapeana, wanaongea siri ambazo sisi pia tulikuwa hatuzifahamu, kwamba tumekuja kuzifahamu pia. Lakini Chief Godlove ameendelea kuonyesha pia mjengo wake mwingine ambao ameweza kununua huko Kenya, na Dotto Magari pia amekuja kuleta ubishani tena mwingine kwamba hana pesa ya kununua nyumba, ni mtu ambaye anaye fake maisha. Sasa hatujajua kwamba Chief Godlove hizi nyumba ama hizi sehemu hatujajua anakuwa anawaaminisha nini mpaka kuweza kumpa katika umiliki ambao anakuwa anaonyesha, kwa maana Chief Godlove hapa anatamba akiwa Kenya, akiwa anadai kwamba hii ni sehemu yake, ni mpya kabisa. Ukiangalia bado vitu vyovyote hajaweka, baadhi ya vitu tu ameweza kuviweka, lakini pia ukiangalia hii ni nyumba kubwa zaidi. Nadhani unaona picha tu ambazo zimeweza kubandikwa ukutani, lakini hatujaona kitu chochote ambacho kipo ndani ya hii nyumba, na imani atakuwa anaenda kufanya finish ya nyumba ya vitu vya ndani zaidi, kwa maana kuviweka vitu sawa, lakini pia ameweza kuonyesha sehemu ambayo itakuwa ni ofisi yake ambayo ameweza kumkejeli pia Dotto Magari akimwambia kwamba je, we nyumba yako ina ofisi au haina ofisi? Ukiangalia hiyo TV hapo mbele yako, nadhani inaonyesha picha yake akiwa amevaa nguo ambazo akiwa amevaa vazi la kijani, lakini pia ni mtu ambaye ameweza kusimama juu ya gari akiwa na mashabiki zake. Ndio picha ambayo inaonekana hapo ukutani, kwa maana sasa amekuja kuwaaminisha mashabiki zake, amekuja kuwaaminisha kwamba hii ni nyumba ni ya kwake. Kumbuka tu kwamba Chief Godlove alidai yeye kwamba ndo kijana alobaki kwa sasa hivi ambaye ni kijana mwenye ushawishi mkubwa katika Afrika hii, lakini pia alikuja kumuongelea Show Speed akidai kwamba Show Speed upande wake yeye hana chochote na hawezi kumwambia kitu chochote, kwa maana yeye hana mvuto kama aliokuwa nao yeye Chief Godlove. Kumbuka tu kwamba hapo before Chief Godlove sio muumini sana wa kwenda kuishi katika sehemu za nje na Afrika. Ni mtu ambaye alikuja akaongea kwamba kwa nini unaikimbia Afrika? Lazima uweze kubaki Afrika ili uweze kutengeneza pesa ya kutosha. Mimi siamini kama mtu ambaye akiondoka hapa Afrika ndo chanzo cha kwenda kufanikiwa. Mimi na imani ukiendelea kukaa hapa hapa Afrika tuna pesa nyingi, pia tuna madini mengi. Ni mtu ambaye aliweza kukataa ama aliweza kukemea janga la kuondoka hapa Afrika na kwenda kutafuta pesa nchi zingine na nili nchi mataifa I mean kwamba mataifa mengine. Yaani naamini kabisa kwamba Afrika hii ukiendelea kukaa na kama ukiwa mpambanaji, ana imani pesa utapata. Una maoni gani kuhusiana na Chief Godlove au una maoni gani kuhusiana na Dotto Magari? Dondosha komenti yako hapo kwenye uwanja wa comment kutokana na mtazamo wako kwamba una mtazamo gani kuhusiana na hawa watu. Mimi nakuacha na hii hapa.